Ni wakati wa neno la Mungu, tutulie tule neno la Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema tena, kanisa, Bwana asifiwe. Tulianza somo letu wiki iliyopita, na mimi natamani mnikumbushe kuanzia kichwa cha somo na mambo kadha wa kadha machache. Yamkini kuna watu ambao hawakuwepo Jumapili iliyopita, na wao angalau wapate hata picha kidogo ni nini tulichojifunza. Somo letu wiki iliyopita, na mnaweza mkanikumbusha lilikuwa na kichwa gani? Turudie tena. Jinsi ya kuishinda roho ya uzinzi na uasherati. Asante sana. Mmekuwa wanafunzi wazuri, mmesema kwa ujasiri, inanitia moyo sana. Tulijifunza kwamba kuna dhambi ngapi kubwa ambazo zinatafuna makanisa, zinatafuna huduma, zinatafuna watumishi, zinatafuna makundi mbalimbali. Tulisema ni dhambi ngapi? Dhambi tatu. Mnaweza mkanikumbusha tuzitaje? Ehe. Ya kwanza, mbona sauti zinapungua tena? Hamjiamini tena kwenye jibu. Ya kwanza, uzinzi na uasherati. Ya pili, mtu kupenda fedha. Unakuta watu wanagombania hela, na wengine wanaanzisha makanisa wanajua kuna hela, alafu wanapozikosa wanakimbia. Na jambo la tatu, kupenda vyeo. Unakuta watu wanapigana, wengine wanapelekana mahakamani. Mimi ndio ningetakiwa niwe askofu mkuu, ameninyang'anya cheo changu. Mimi ndio ningetakiwa niwe katibu mkuu, cheo changu hiki ni cheo changu, anirudishie cheo changu. Waliomo kwenye vyeo hivi wanatamani kuvikimbia, wanabaki kwa sababu ni Bwana kawaita. Mambo haya matatu yanaharibu sana makanisa yaliyo mengi, sio Tanzania peke yake, na dunia nzima. Hizi ndio dhambi kubwa tatu ambalo nimesema Mungu akikusaidia ukashinda roho ya uzinzi na uasherati, ukashinda roho ya kupenda fedha, ukashinda roho ya kutaka vyeo, nikwambie dhambi zingine ni rahisi kuzishinda na unaenda mbinguni. Yaani ukishinda hivi vitu vitatu umemaanisha kwenda mbinguni. Mungu atusaidie ili katika haya yote matatu pasiwepo lolote litakalomnasa yeyote katikati yetu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Na tulipoanza kujifunza kuhusu somo hili la uzinzi na uasherati, nilieleza nini maana ya uzinzi, nini maana ya uasherati. Na ningetamani mnikumbushe sasa, uzinzi maana yake nini? Uzinzi au mzinzi ni mtu ambaye ameoa au ameolewa alafu akaenda nje ya ndoa yake. Kiswahili cha kisasa cha Kitanzania wanasema mchepuko, anachepuka. Wakenya wanaita mpango wa kando, unaenda mpango wa kando. Na uasherati tafsiri yake ni nini? Kijana wa kiume au wa kike anaoingia katika tendo la ndoa kabla ya ndoa, huyu anafanya uasherati. Na Biblia inatuambia kwamba dhambi hii ya uzinzi na uasherati ni dhambi ya namna gani? Ni ubaya mkubwa. Yusufu anamwambia mke wa Potifa, nitendeje Ubaya mkubwa namna hii ni mkose Mungu. Kumbe unapojiingiza kwenye uzinzi na uasherati, moja kwa moja ujue unamkosa nani? Unamkosa Mungu. Inaitwa ni ubaya mkubwa. Na katika Ayubu naye anataja dhambi ya uzinzi na uasherati ni ya namna gani? Inaitwa ni kosa kuu. Kama tunaenda vizuri sema amen. Yusufu anasema nitendeje ubaya huu mkubwa namna hii alafu nimkose Mungu? Na nikwambie hivi, shetani anaweza asiwanase watu wengi kwenye ushirikina. Kuna watu mpaka wanazeeka wala hawajavaa hirizi, hawajachanjwa, hawajafanya nini. Shetani mtego wake anaowanasa watu wengi wa kanisani, uzinzi na uasherati. Hata wazo la kwenda kwa mganga unaweza usiwe nalo, lakini akakunasa kwenye uzinzi, akakunasa kwenye uasherati. Biblia inasema ni ubaya mkubwa na ni kosa kuu. Mungu atuepushe nalo kwa jina la Yesu Kristo. Na Biblia imetuambia katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 ya kwamba vitu hivi ikiwa pamoja na kuabudu sanamu visitajwe kwetu. Nasema visitajwe kwetu. Uzinzi na uasherati usitajwe kwetu PCCT. Uzinzi na uasherati usitajwe kwetu watumishi wa Bwana. Uzinzi na uasherati uwe mbali sana nasi. Mungu atulinde kwa neema yake. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 tulisoma ya kwamba ikimbieni nini? Zinaa. Ikimbieni. Kumbe uzinzi na uasherati ni vitu vya kufanya nini? Ya wala usivikaribie. Kishaona kuna harufu ya uzinzi, kuna dalili za uasherati, kimbia, toka mahali hapo. Kimbia kabisa, usiwe karibu na mazingira ambayo yanaashiria kuna roho ya uzinzi na uasherati. Kimbia. Nilitoa mifano kadha wa kadha ya watu ambao walishindwa kukimbia uzinzi na uasherati na wakanaswa, akiwemo Samsoni. Samsoni kanaswa na Delila. Tukaona wana wa Eli walianza kutembea na mabinti hekaluni. Ndani ya hekalu baba yao walikuwa ni kuhani, wao wanafanya uzinzi na uasherati kwenye madhabahu. Lakini tukamuona Amnon, uzinzi na uasherati kutokana na ushauri mbaya wa marafiki wasiookoka, mpaka kalala na dada yake kabisa, baba mmoja, dada yake aliyeitwa Tamari. Baadaye tukaona kanisa la Korinto, ile wa Korinto wa kwanza 5 mstari wa 2, Paulo anawaambia kwenu kanisa la Korinto kumekuwa na uzinzi na uasherati ambao haujawahi kuwako. Yaani uzinzi huu umenuka. Ulikuwa ni wa kiwango gani? Alisema mtu alifanya nini? Aliweza kutembea na mke wa baba yake ambaye ni mama yake. Mke wa baba yako ni laana ya ajabu sana. Na hawa watu wanaotembea na mama zao wanafanya uzinzi na uasherati na mama zao wadogo ni watu wa kanisani, kwa sababu waliandikiwa ni kanisa la Korinto, walikuwa ndani ya kanisa. Sema mbaya sana hii. Na sisi tumeona ni vizuri sana tujifunze mambo haya. Wakati mwingine mnaweza mkaona kama ni masomo magumu, masomo ambayo ni mazito, lakini lazima tuseme. Hatuna namna, tuko kwenye kizazi ambacho kimeharibika. Tusipowafundisha kweli, tutakuwa na waimbaji malaya hapa. Tutakuwa na waombaji ambao wanafanya uzinzi na huku wanaendelea na maombi. Hofu ya Mungu itatoka ndani ya watu. Kwani ninyi hamjasikia kwamba hata maaskofu, wachungaji, mitume, manabii wana sijui na wao wanakuaga na vidumu? Wanaume ndio wanakuaga na vidumu au wanawake? Wote wanakuwa na vidumu. Na mwanaume anaweza kuwa na kidumu. Unaona? Unakuta wanaanguka, Wengine walikuwa na upako, walikuwa wanatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa, wameanguka kwenye uzinzi. Na ndio maana nilikuambia hivi, hata ukiwa na upako namna gani, ni muombaji vipi, unajua mahubiri namna gani, unaimba mpaka watu nywele zinasisimka, hiyo haimtishi shetani. Shetani akiona umeshinda roho ya uzinzi na uasherati, anakuogopa. Maana huu ni mtego ambao umewanasa wengi wenye upako. Samsoni alizaliwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Si ndivyo tunavyosoma? Kilichomwangusha, alivuta bangi au sigara, alivaa hirizi. Ilikuwa ni nini? Uzinzi na uasherati. Niseme Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Nilitoa sababu kwa nini tukimbie uzinzi na uasherati. Kwa nini dhambi hii kibiblia inaitwa ni dhambi kubwa? Inaitwa ni ubaya mkubwa, inaitwa ni kosa kuu. Nilitoa sababu nne na sina muda wa kuvirudia kwa sababu natamani tupige hatua mbele alafu tupate muda wa kuomba. Bado tunaendelea na saa moja na Bwana. Wote tuseme amen. Tuseme tena amen. Leo tunapojifunza somo hili natamani tuangalie mifano ya watu. Kama unaandika, andika namna hiyo. Mifano ya watu waliojilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Mifano ya watu waliojilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Hawa sasa ni watu ambao tunafaa kujifunza kwao. Nilimfurahia sana kijana wangu Nabson. Siku moja alisimama hapa bila kupepesa macho, bila kigugumizi, akasema neno ambalo sijui kama nitakujaga kulisahau. Pengine yeye alishasahau. Nabson huyu. Sema Bwana sifiwe. Tena nafikiri ilikuwa ni Jumapili. Bwana sifiwe. Amen. Namshukuru Mungu nimemaliza chuo bila demu. Mnakumbuka alisema hivi? Na nimemaliza bila kuwa na demu. Huko vyuoni ni hatari, lakini mimi nimemaliza bila demu. Unajua kijana kuzungumza hivyo mbele za watu ni ujasiri mkubwa sana. Ni ujasiri wa kujiamini. Leo hii vijana wangapi wanaweza kusimama, mimi namshukuru Mungu sina demu? Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi kuna makanisa ninayoyalea ambayo sio PCCT. Nafikiri wengine mnafahamu. Mmoja akaniambia, akasema, askofu. Kamwambia naam. Mbona huko unasikia watu maelfu watu wanakanyagana kwenye makanisa na tunajua kabisa nyumba zao ndogo zilipo. Sisi mbona watu hawabanani, hawakanyagani makanisani na hatuna mademu? Nikamuuliza, pastor, hauna demu? Akasema, mchungaji wangu mimi sina demu. Nikamwambia dumu hivyo hivyo. Usiwe na demu na watu wako wachache hao hao. Alimradi wafikishe mbinguni. Haleluya. Hata wakati ule wa talanta, kuna aliyepewa talanta moja, kuna aliyepewa mbili, kuna aliyepewa ngapi? Kama Mungu amekupa wewe uwe na washirika 20, jitahidi wafike mbinguni. Kama amekupa washirika 200, jitahidi wafike mbinguni. Na uwatunze bila kuwa na mademu pembeni. Kuna anayeweza kusema amina? Na tukiwa na washirika ambao hawana nyumba ndogo, hawategemei kulipiwa kodi na wanaume, hawategemei mafuta kutoka kwa wanaume, mimi nawaambia ninyi mtakuwa ni watu wa maana sana. Na ni maombi yangu kwa Mungu, kataa kila namna ya uovu unaoitwa uzinzi na uasherati na dalili zake zote, kataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunajifunza kipengele chetu cha tatu, Leo ni kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema nini? Mifano ya watu waliojilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Kipengele chetu cha kwanza ilikuwa ni maana ya uzinzi na uasherati. Kipengele cha pili ilikuwa ni Biblia isemavyo kuhusu uzinzi na uasherati, na kipengele cha tatu ni mifano. Mfano namba 1, Yesu Kristo. Huwezi kufundisha somo hili usimseme Yesu. Maana na yeye ameishi katikati ya wanadamu, katikati ya viumbe wanaoitwa wanawake. Huyu mwanaume naye aliishi. Kuna kitu ambacho natamani tufungue macho tukiangalia. Fungua Injili aliyoiandika Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Injili aliyoiandika Yohana sura ya 4. Tutasoma mstari mmoja wa 27. Hapa ni wakati Yesu kaenda Samaria, kakutana na mwanamke aliyejulikana kama mwanamke Msamaria. Hili lilikuwa sio jina lake, lakini ni utaifa wake. Tuangalie sura ya 4 mstari wa 27. Wale wasomaji wangu sijui kama watakuwa wamejiandaa kunisaidia kusoma.
Sura ya 4 na mstari wa 27, Biblia inasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake
Ndiyo. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake
wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
wakastaajabu. Kwa sababu gani?
Alikuwa akisema na mwanamke.
Hebu subiri kidogo. Hebu tuseme tena, wakastaajabu
Wakastaajabu kwa sababu
kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
alikuwa akisema na mwanamke.
Kwani kusema na mwanamke ni vibaya jamani? Hebu malizia pale.
Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini?
Unatafuta nini?
Au mbona unasema naye?
Amen.
Amen.
Kanisa, Bwana tusaidie. Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri. Wakati Yesu na mitume wameingia Samaria, katika mji wa Sikari, wanafunzi waliondoka kwenda kutafuta chakula, akabaki Yesu peke yake kwenye kisima cha Yakobo. Na akaja mwanamke saa 6 mchana, akaja mwanamke kuteka maji. Jamani, hii habari tunaijua. Yesu akaanza kuongea na huyu mwanamke. Stori zikiwa bado zinaendelea, wakarudi wanafunzi wake, wakamkuta Yesu anasema na mwanamke. Biblia inasema wanafunzi wakafanya nini? Ongeza sauti, wakafanya nini? Tutafakari pamoja, kwa nini wastaajabu? Kwa sababu hii. Walistaajabu kwa sababu miaka yote ambayo wamekaa na Yesu walikuwa hawajamkuta Yesu anaongea na mwanamke wakiwa peke yao. Hawa Yesu hapa, mwanamke hapa, walikuwa hawajawahi kuona. Kwa hiyo wakastaajabu. Sema amen. Unajua hii ni kitu kizuri sana. Watu wasema leo fulani na fulani peke yao wanaongea. Jamani, wastaajabu kukuta wewe unaongea na mwanamke mkiwa peke yenu hawa. Hivi wewe tunaweza tukashangaa kukukuta unaongea na msichana. Kwako si ni kitu cha kawaida. Lakini kwa Yesu mitume walifanya nini? Kuanzia leo na wewe tuanze kukustaajabu kwamba fulani anacheka cheka na msichana wakati wako peke yao, tustaajabu. Kuna anayeweza kusema amen? Lakini Biblia inasema pamoja na kustaajabu, hakuna aliyesema. Kuna maswali mawili pale, nataka tuende polepole, mnapaona? Lakini hakuna aliyesema unafanya nini? Yaani hili unafanya nini ni swali ambalo wanafunzi wanajiuliza, Lakini walitakiwa wamuulize nani? Yule mwanamke, sio Yesu. Yesu utamuuliza unafanya nini? Yaani kumuuliza yule mwanamke, hili swali lilikuwa linamlenga yule mwanamke. We mwanamke, unafanya nini na huyu mwalimu wetu? Unaongeaje wewe na huyu mwanaume? Alafu swali la pili, au mbona unasema naye? Yaani hili swali sasa ndio ambalo walikuwa wanataka wamuulize nani? Yesu. Yesu, tunashangaa, mbona unasema na huyu mwanamke? Na wewe mwanamke unafanya nini? Maswali mangapi? Lakini Biblia inasema hakuna aliyesema naye. Hakuna aliyesema naye. Kwa nini hakuna aliyesema naye? Hawakusema naye. Haya maswali mawili yaliishia ndani yao, hawakuyasema. Na Yohana aliyeandika hivi, na yeye alijiuliza haya maswali, ndio maana aliyaandika. Alijiuliza haya maswali ambayo hawakuyatamka kwa midomo, yaliishia mdomoni, kwa sababu pamoja na kwamba Yesu aliwashangaza kukuta anasema na mwanamke, lakini hawakuwa na wasiwasi kwa sababu walikuwa nje, open space, walikuwa sehemu ya wazi, hawakujificha popote, hawakujibana kwenye kakorido au kachumba fulani, walikuwa sehemu ya mtoni ambapo watu wote wanakuja. Sema amen. Piga kelele tena, sema amen. Maana yake kama wangemkuta Yesu na huyu mwanamke Msamaria wamejibanza kwenye mti, kwenye kagizagiza, wanapiga story, haya maswali yangewachomoka, yasingeishia huku, yangetoka. We mwanamke, unafanya nini hapa? Yesu, kwa nini unaongea na huyu mwanamke? Na kwa nini mko peke yenu? Lazima angeulizwa. Lakini hayakutoka kwa sababu wako sehemu ya wazi na hawakuwa wamekaribiana, wako hapa na hapa wanapiga story mbali mbali, hawajakumbatiana, hawajapigana mabusu, hawajafanya nini. Wakaona haya maswali ni ya kipuzi tukianza kuuliza wakati pako kwenye kadamnasi. Kama unanielewa vizuri sema amen. Mara zote naomba unisikilize, mitume walizoea kumuona Yesu akiongea na watu au akiongea na mwanamke pakiwepo na watu wengine. Tangu miaka yote waliomjua Yesu, walijua Yesu akiwa anaongea na mwanamke lazima pawepo na mwanamke mwingine au na watu wengine, kwa sababu kama Yesu alikuwa na tahadhari ya kujilinda na uzinzi na uasherati, sisi si ni zaidi? Nauliza, sisi si ni zaidi? Hebu angalia pale Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Tutasoma tuanzie ule mstari wa 38. Ni kisa cha Martha na Mariamu. Kisa cha Martha na Mariamu. Tuanzie ule mstari wa 38 hadi 41. Nisome. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye nani? Mariamu. Na Yesu alikubali kukaribishwa na huyu mwanamke kwa sababu alijua kule akienda atakuta wengine. Aliyeketi miguuni pake Yesu. Katika Kiingereza hii aliyeketi miguuni, yani Mariamu aliyeketi miguuni pake, tafsiri yake ni aliyeketi karibu yake. Katika tafsiri ya Kiingereza hii ni lugha iliyozoeleka tangu Agano la Kale. Nimelifuatilia hili andiko, kuketi miguuni pake. Usije ukatafsiri kwamba huyu mwanamke alikuwa amekaa katikati ya miguu ya Yesu. Aliketi miguuni pake, tafsiri yake alikuwa yuko karibu na Yesu. Ni lugha iliyotumika tangu Agano la Kale. Unaweza kupata maneno ya namna hii katika Kumbukumbu la Torati sura 33 na mstari wa 3, kuketi miguuni pake. Unaweza kupata katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 3 na katika Luka sura ya 8 mstari wa 35.
Utakuta haya maneno kuketi miguuni pake. Tafsiri ya Kiingereza inayoitwa King James Version iliyotafsiriwa kutoka kwenye Kiyunani inasema seated at his feet. At, sio on. Wale wanaojua prepositions Kiingereza, wanaojua prepositions, neno at, on, in, upon, hao wanaojua wanajua at ni pembeni ya. I'm seated at the table, sio on the table. At the table manake meza iko hapa, mimi niko hapa. Jamani, si mnanielewa vizuri? Sasa kwa sababu sifundishi Kiingereza, lakini pata faida kidogo, maana ndio faida ya kuhudhuria ibada. Unapata hata tu sentence tuwili twa Kiingereza, angalau na wewe wasikunyanyase mtaani. Sema amen. Sema amen. Huyu Mariamu alikuwa, Biblia inasema she was seated at his feet, maana yake pembeni yake. Lakini tunaendelea kusoma. Oh, sorry, nimepoteza. Tunaenda kusoma. Yesu akasikiliza maneno yake. Aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Mstari wa 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Maana yake huyu Martha alikuwa mbali na Mariamu. Jamani, nauliza, huyu Martha anapomuuliza Yesu alikuwa yuko mbali? Maana yake wakati Yesu anaongea na Mariamu na Martha alikuwa yupo karibu. Tumalizie pale mstari wa 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Mstari wa 42, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Sema amen. Sema amen. Kwa maana kwamba Yesu alipokuwa anaongea na Mariamu, Martha alikuwa hayuko mbali, yuko maeneo hayo hayo ya karibu. Kwa nini? Yesu alitaka kulinda ushuhuda wa maisha yake kama mwanaume. Kuna anayenielewa akasema amina? Tufungue Luka sura 23 sasa. Naendelea kukuonyesha mazingira ya Yesu. Luka 23 mstari wa 28 hadi 31. Msomaji nisomee. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura 23 mstari wa 28 hadi 31.
Biblia inasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu,
Ndiyo. Ndiyo. Enyi binti za Yerusalemu.
msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Ndiyo. Subiri kidogo. Wasomaji wa Biblia, ukisoma hapo alikuwa ni binti mmoja au zaidi ya mmoja?
Zaidi ya mmoja.
Na ndio maana nasema enyi binti za Yerusalemu. Angekuwa mmoja angesema ewe binti wa Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea na mabinti wakiwa wako zaidi ya mmoja. Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu?
Ndiyo. Sema wote amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeona wazi Yesu alipoongea na binti alikuwa anaongea na binti wali zaidi ya mmoja katikati pale. Twende Luka ile ile sura ya 8. Nakupa ushahidi wa maandiko. Luka 8:47 na 48. Luka sura ya 8 mstari wa 47 na 48.
Luka sura ya 8 mstari wa 47 Na 48 Biblia inasema, yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote,
Hebu tuseme wote, akamweleza mbele ya watu wote.
akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Ehe. Ehe. Ndio.
48 Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Amen.
Amen. Piga kelele, sema amen. Ongeza kusema akamwambia mbele ya watu wote. Kumbe hapa anazungumzia yule mwanamke aliyetokwa damu akiwa anateswa miaka 12 akitokwa damu. Yesu anapoongea na huyu mama alikuwa yuko hadharani, sio sehemu ya uficho. Alikuwa yuko sehemu ya wazi mbele ya watu wote. Na ndio maana hata huyu mama alipojitokeza alisema mbele ya watu wote. Sio dhambi, sio vibaya kuongea na mwanamke. Point kwanza uelewe hilo. Sio dhambi wala sio vibaya kuongea na mwanamke hata kama sio wa kwako. Lakini haifai kuongea naye mkiwa sehemu ya uficho. Jamani, naeleweka vizuri? Ukitaka kuongea na mtu wa jinsia tofauti na wewe, wewe ni mama unataka kuongea na mwanaume, kaeni mahali pawazi. Jiwekeni mahali ambapo kila mmoja atakuona. Msijifungie mahali kwamba mnatiana moyo. Hapana. Hata Yesu haikuwahi kutokea. Kila mahali alipozungumza na mtu wa jinsia tofauti na yake, alihakikisha kuna watu wengine. Kama unanifuata vizuri sema amen. Alipoongea na Mariamu, Martha alikuwa karibu. Alipoongea na binti za Yerusalemu, wale binti za Yerusalemu walikuwa ni zaidi ya mmoja. Alipoongea na huyu mama aliyetokwa na damu, kulikuwa na watu wengi, wanaume na wanawake, ambao walikuwa wanamfuata Yesu aone miujiza. Kwa hiyo kila kitu Yesu alikuwa anakifanya kwa hadharani kabisa. Haleluya. Tuseme tena haleluya. Lakini niseme kitu kimoja ukielewe. Yesu aliwahi kuongea na Mariamu peke yake. Mara hii, mara moja. Peke yake Yesu na Mariamu. Na alipoongea naye hakuwa amevaa tena mwili huu. Alikuwa ameshakufa akafufuka, alafu amevaa mwili wa utukufu. Mwili ambao dhambi haimgusi tena. Hivi mnajua kwamba Yesu mwili aliyokuwa ameuvaa na wenyewe ulikuwa na uwezo wa kujaribiwa? Sema alikuwa na nguvu ya kushinda majaribu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwa hiyo Yesu hakuongea na mwanamke peke yake wakiwa wawili mahali ambapo hakuna watu, mara moja akiwa amevaa mwili wa utukufu. Baada ya watu kwenda kumtafuta Yesu aliyefufuka, Mariamu anajitokeza, anaongea na Yesu aliyefufuka. Yohana sura ya 20 mstari wa 16 na 17. Yohana sura ya 20 mstari wa 16 na 17. Huu ni mfano wa Yesu ambaye amesema tujitie nira yake tujifunze kwake. Na mimi natamani tujifunze kwa Yesu mchana wa leo. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na sisi tunajifunza kwa Yesu mchana wa leo. Injili kama alivyoiandika Yohana sura ile ya 20 mstari wa 16 na 17. Soma.
Yesu akamwambia, Mariamu.
Mariam.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Mwalimu wangu,
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
usinishike. Ndiyo.
Amen.
Amen. Sema wote amen.
Pale chini unaona Maria Magdalene aliondoka akaenda. Kwa nini Yesu amekubali kuongea na mwanamke peke yake? Ni kwa sababu amevaa mwili mwingine, mwili mpya, mwili wa utukufu, mwili wa ufufuo, mwili ambao hauwezi kujaribiwa, mwili ambao hauwezi kutenda dhambi, mwili wa mbinguni ndio Yesu aliyofufuka nao. Huu mwili sasa haogopi kuongea na mwanamke peke yake. Na yule mwanamke na yeye kiherehere chake kamuona mwanaume Yesu anataka kumshika. Yesu anamwambia stop, usifanye nini? Mimi sio mwanaume wa kushikwa shikwa. Mimi ni kiumbe kipya, nina mwili mwingine. Watumishi wa Mungu sema amina. Nachotaka niseme ni nini? Ni kwamba tunatakiwa tujihadhari sana. Wewe ni mwanamke unataka kuongea na mwanaume, uwe makini sana mazingira unayoongea naye. Wewe ni mwanamke unataka kuongea na mwanaume, wewe ni mwanaume unataka kuongea na mwanamke. Jinsia hizi mbili lazima muhakikishe msikae mazingira yanayotuletea maswali. Kanisa, bado mnanipenda? Mnaweza mkasema amina. Sikiliza, hatukubaliani na watu mko kwenye mazingira yanayotengeneza maswali alafu mnatuambia baadaye tunatiana moyo. Hapana. Wale waliopita sekondari wanajua hasi na chanya havitakiwi vikae pamoja. Si mnanielewa? Ukiweka hasi na chanya, matokeo yake ni nini? Ni kusababisha majanga, mtaunguza nyumba za watu kwa sababu ya connect hasi na chanya. Hasi na chanya ndio inasababisha na taa hizi zinawaka. Kisayansi mwanamke ni hasi, mwanaume ni chanya. Hamtakiwi kuwa pamoja, mtasababisha majanga. Kuna anayenielewa akasema amina? Kuna anayenielewa shule hii akasema amina? Kama wewe ni hasi na yule ni chanya, msijisogeze pamoja eti mna Roho Mtakatifu. Hapana. Roho Mtakatifu amewaacha ninyi ili muwe na maamuzi mazuri. Msitegemee ukiroho wenu. Wangapi wameanguka Bwana? Wewe una kiroho zaidi ya Samsoni, wewe una kiroho zaidi ya wengine ambao wameshindwa. Lazima ukimbie zinaa mwenyewe kwa miguu yako. Ukijiendekeza utaangukia pabaya. Kwa hiyo tumuige Yesu. Nasema tumuige Yesu. Nasema tumuige Yesu. Nasema tumuige Yesu. Nasema tujifunze kwa Yesu. Tutembee kama Yesu alivyotembea. Haleluya. Takuja baadaye, nitakuja nitakueleza jinsi ya kuishinda hii dhambi. Leo tungali tunaangalia mifano. Mfano wa pili ambao ningependa niufundishe mchana wa leo ni kuhusu Mtume Paulo. Mtume Paulo, wasomi wa Biblia wanasema Paulo aliwahi kuoa. Ndiyo maana katika nyaraka zake anafundisha vizuri mambo ya ndoa. Lakini inaonekana mke wake alikufa Paulo akiwa bado kijana. Na Paulo akaamua kwa ajili ya Kristo nisioe tena, lakini natakiwa nijilinde sana na roho ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo Paulo, pamoja na kwamba alikuwa ameshawahi kuoa, baada ya kufiwa na mke, na pengine mke wake alikuwa mkorofi, akaamua sasa nataka niishi hivi hivi, nipambane, nihakikishe nampendeza Bwana peke yake. Inawezekana. Na Paulo alijitahidi kuwa makini sana. Kila alipokutana na mwanamke alijitahidi hakutani naye akiwa peke yake. Na kila alipopanga kwenda kumtembelea mwanamke alikuwa anajitahidi aende na watu wengine. Jamani, amen. Sikiliza niwaambie, ukiona mwanaume wa mama, Bwana sifiwe, mnanisikia? Ukiona mwanaume anajenga tabia ya kukutembelea tembelea akiwa peke yake, muogope kama ukoma. Kuna watu hawajanisikia hapo. Ukiona mwanamke, ukiona wewe mama, ukiona mwanaume anajitahidi kukutembelea peke yake, Tena wakati mwingine mazingira yasiyopendeza, pengine ni usiku au masaa ambayo hayasomeki. Mwekee question mark. Tena kibidi mchomolee macho, umwambie kuanzia leo marufuku kuja kwangu. Kama unakuja kwangu njoo na mke wako. Jamani, naeleweka vizuri? Kama unataka kuona nitembelea mimi mdada, njoo na nani? Haujaja na mke wako usikanyage hapo. Unataka kunitembelea saa 7 mchana, saa 2 usiku, saa 5 usiku, saa 12 asubuhi, sawa, hamna shida, lakini uje na mke wako. Hapo tutaelewana. Paulo alijihadhari sana. Kila mara alipojua na kwenda kukutana na mwanamke, alichukua wanaume wenzake akawa nao. Tuangalie andiko hili katika waraka wa Paulo mtume, na katika Matendo ya Mitume, samahani. Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 hadi 15. Matendo ya Mitume 16 13 hadi 15.
Mitume 16 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Mstari wa ndio. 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 Ndio.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Ndio.
Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae.
Ndio.
Akatushurutisha. Amen.
Amen. Hebu wote tuseme amen. Biblia unaposoma haya maandiko unaelewaje? Paulo alipokwenda kuhudumu mpaka anakutana na hao wanawake, alikuwa yuko peke yake? Mstari wa 13 inasema, basi siku ya Sabato tukatoka nje ya lango. Tukatoka, sio nikatoka. Maana yake alikuwa yuko na wengine. Ni kina nani hao waliokuwa nao? Alikuwa na Sila pamoja na mtu mwingine aliyeitwa Timotheo, kijana wa Kiyunani. Sila na Timotheo ndio ambao Paulo aliwachukua akaenda nao mpaka sehemu inayoitwa Thiatira. Pale Thiatira wakaanza kuongea na wanawake. Paulo hakuwa peke yake. Wakati anahubiri, wanaume wenzake wako pembeni wanasikiliza. Lakini pia hao wanawake hawakuwa peke yao, walikuwa zaidi ya mmoja. Kama unanielewa vizuri sema amen. Katikati ya wale wanawake, mwanamke mmoja, Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu. Neno mcha Mungu maana yake ana hofu ya Mungu. Alikuwa na hofu ya Mungu. Lakini pamoja na kuwa na hofu ya Mungu, Paulo hakukubali kwenda katika nyumba yake akiwa peke yake. Jamani, tunaenda vizuri pamoja? Biblia inasema nini? Inasemaje? Mstari ule wa 14. Sasa macho yanachanganya. 16, 14. Inasema mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. 15. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi. Ni Paulo peke yake?
Na wengine, akisema kama mmeona kuwa mwaminifu kwa Bwana, kama mmeona, sio Paulo peke yake. Alafu anasema ingieni nyumbani mwangu mkakae. Ni Paulo peke yake. Tumesema alikuwa Paulo na nani sasa hapa? Sila na Timotheo. Anasema ingieni ndani ya nyumba mkakae. Alafu neno la mwisho pale anasema akafanya nini? Tuseme wote, akafanya nini? Akatushurutisha. Hebu nikuulize swali. Kama huyu mwanamke angemshurutisha Paulo peke yake, njoo, njoo Bwana, usiogope, mimi ni mcha Mungu, nampenda Yesu kama wewe, njoo peke yako, njoo. Paulo angekubali? Hapana. Lakini aliwashurutisha kwa sababu walikuwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo Paulo alikuwa yuko makini sana kwa ajili ya dhambi hii isije ikamnasa. Kama unanielewa vizuri, sema tena amen. Mahali pengine alipokwenda kwenye Injili, Paulo hakutaka kwenda kwenye Injili na mwanamke peke yake. Alipojua ninataka kumchukua mama fulani, alimchukua na mme wake wakaenda pamoja. Nataka kusafiri niende kwenye Injili, ninaona mama nani huyu? Mama Jose ana huduma ambayo inaweza kunisaidia kule nako kwenda. Sipaswi hata hivyo kwenda naye, niende na mme wake au mimi niende na mke wangu. Jamani, naeleweka vizuri hapa? Nimejilinda. Yeye aende na mme wake, mimi hata nisipoenda naye sawa, au mimi niende na mke wangu, yeye asipoenda naye sawa. Tunakuwa tumejilinda. Watu wengi wamenaswa, wanasema sisi ni wa kiroho, tunasafiri kwenye Injili, uwepo wa Bwana na upako wa Mungu unatufunika. Wanasafiri watu jinsia mbili tofauti katika mazingira, hata ingekuwa ya huduma namna gani, ni mbaya sana. Sijasikia mtu anayeniunga mkono. Nasema namna ile ni mbaya sana. Hata mngejiona ni wa kiroho sana, hata mngefunga siku 200, marufuku kusafiri pamoja, marufuku kuwa pamoja eti mnatiana moyo, marufuku kuondoka na mke ambaye sio mke wako au mume ambaye sio mume wako. Hakikisha unajilinda. Sema amina. Nasema tena amina. Nena nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Nisomee haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Inasema nini?
Biblia inasema
Ndiyo.
twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Subiri kidogo. Katika Yohana ile ile 3 mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Tafsiri yake kwa Kiingereza, hakuna mtu ambaye amezaliwa na Mungu atakayeendelea na maisha ya dhambi. He who is born of God will not continue to sin. Hawezi kuendelea kutenda dhambi. Sasa endelea pale. Hatendi dhambi.
bali yeye aliyezaliwa na Mungu
Aliyezaliwa na Mungu maana yake ameokoka, lazima afanye nini?
hujilinda, ajilinde, wala yule mwovu hamgusi.
Kanisa sema amen. Sijasikia wanaonielewa. Kanisa sema amen. Kila aliyezaliwa na Mungu afanye nini? Sawa, atendi dhambi. Na sasa kama utendi dhambi, unatakiwa ufanye nini? Ujilinde. Alafu mwovu asifanye nini? Asifanye nini? Hebu nisaidie kuwapa hata watu wawili mkono, mwambie mpendwa, hata kama umezaliwa na Mungu jilinde ili mwovu asikuguse. Maana yake hata kama umezaliwa na Mungu, usipojilinda mwovu atakugusa, si ndio maana yake? Kila aliyezaliwa na Mungu lazima ajilinde. Kama mnanielewa sema amina. Nasema kila aliyezaliwa na Mungu lazima ajilinde. Lazima ajilinde. Hata kama ungekuwa na Roho Mtakatifu amejaa mpaka kwenye kucha, lazima ujilinde.
Usipojilinda yule mwovu atakugusa. Ukijilinda mwovu hapati nafasi ya kukugusa. Piga kelele, sema amina, amina, amina. Hebu jifanye namna hii, sema mimi niliyeokoka lazima nijilinde ili mwovu asiniguse. Ongeza sauti, mimi niliyeokoka lazima nijilinde ili mwovu asiniguse. Sema kwa nguvu, amina. Haya yawe ni maisha yetu. Kila aliyezaliwa na Mungu, na wewe ukiwemo na mimi nikiwemo, lazima tujilinde. Usiseme mimi wa kiroho sana, no. Na ukiona watu wanaanza kukunyoshea vidole, wanaanza kukutafakari tofauti, ujue kuna dosari wameiona kwako. Lazima ujilinde, uwe makini kama Yesu, uwe makini kama Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie huyu Paulo katika Matendo sura ya 18 sasa, mstari wa kwanza na wa pili hadi wa 4. Matendo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ehe.
Biblia inasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila,
Mnakumbuka kule Korinto ndio kulikuwa na dhambi mpaka inanuka, si mnakumbuka? Sasa anafika kwenye mji anamuona Myahudi, ehe, jina lake Akila, ehe,
mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amemwamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao.
ndiyo, Priscilla mke wake, ehe,
Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
akakaa kwao, kafanya kazi pamoja, ndiyo,
Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato,
ndiyo,
akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
kuwavuta watumishi wa Mungu, tuseme amina. Unaona, Paulo ameamua kukaa kwenye huu mji hapa Korinto kwa sababu huyu Akila alikuwa pamoja na mke wake aliyeitwa nani? Priscilla. Soma Biblia yako. Hata wakati huyu Priscilla alikuwa na sifa kubwa mbili. Kwanza, alikuwa na cheo katika serikali ile. Katika mji wa Korinto, Priscilla huyu mwanamke alikuwa na cheo, na mtu mwenye cheo maana yake alikuwa anatengeneza pesa vizuri. Mme wake alikuwa ni fundi wa mahema, wanashona mahema na Paulo, lakini mama alikuwa ni mfanyakazi wa serikali na alikuwa na cheo, kwa hiyo alikuwa na hela. Na huyu, sifa ya pili ya Priscilla, alikuwa na huduma kuliko ya Akila. Ukisoma Biblia, ni kwa kuwa hatuna muda wa kupitia, kila mara alipokuwa anatajwa Akila alikuwa anaanza kutajwa Priscilla. Wanasema Priscilla na Akila, Priscilla na Akila. Sio kawaida ya Wayahudi aanze kutajwa mwanamke ndipo afuate mwanaume. Lakini kwa sababu huyu mwanamke alikuwa kwanza na mshiko umekubali vizuri kutokana na cheo chake, lakini pia alikuwa na huduma, alikuwa anamjua Mungu na alikuwa na huduma nzuri sana. Na Paulo alikuwa anaona ndani ya huyu mama kuna huduma. Huyu mama anaweza kunisaidia katika utumishi. Lakini Paulo hakuwahi kusafiri na Priscilla peke yake. Alikuwa analazimika, anamchukua mme wake Akila na Priscilla sasa mke wake, alafu wanasafiri wote. Paulo akihubiri akichoka, anamwambia mama simama. Kabla hajasimama, baba Akila, naomba uimbishe chorus na uombee neno, alafu Priscilla atahubiri. Huduma zikaenda, wala Paulo hakuwa na tuhuma yoyote kwa sababu amesafiri na wote. Na huyu mama kainuliwa, huyu mama katiwa nguvu, huyu mama naye akajengwa kwa sababu alikuwa yuko pamoja na mke wake na mme wake. Piga kelele, sema amen. Tunaweza tukajifunza namna ile na sisi tukafanya vizuri zaidi katika utumishi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Napotaka kumaliza, mfano wa tatu ni Yusufu.
Mfano wa tatu ni Yusufu. Sitasoma sasa, tulishasoma wiki iliyopita Mwanzo sura 39 mstari wa 7 na wa 8. Tunaelewa Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa, jinsi ambavyo yule mama alivyoanza kumshawishi Yusufu atende dhambi naye. Na Biblia inatuambia Yusufu alikuwa yuko radhi kuliacha shati lake, maana alimkamata kabisa shati. Yusufu akajivua shati akakimbilia nje. Mashtaka yakaja, tuhuma juu ya Yusufu zikaja, lakini ilikuwa sio kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kuna mazingira ambayo mwanamke au mwanaume anaweza kukulazimisha kwa uwezo wake wote katika kutenda dhambi, usiwe na huruma. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa. Kuna mtu mwingine anasema kwa kweli fulani, madam naona nabembeleza sana mpaka nakunja shingo, acha tu nitende naye dhambi kwa kumuonea huruma, asije akafa baba wa watu. Hakuna huruma. Kweli fulani unanifanyia ukatili, bora niwe katili. Yani kabisa, yani mimi nimekuzimia zimia na ufe. Mimi sitendi ubaya namna hii. Kuna naweza kusema amen. Usimuone mtu huruma kwenye kutenda dhambi. Lazima ufike mahali uwe mkorofi, uonekane mkatili, lakini umesalimisha roho yako. Jumapili iliyopita niliwaambia Yesu alitangaza mwenyewe kwa kinywa chake akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nani? Pole na nini tena? Na mnyenyekevu wa moyo. Lakini alipokwenda hekaluni akakuta wanabadilisha fedha, wanauza njiwa. Mpole na mnyenyekevu wa moyo, aliwaimbia tenzi. Alifanya nini? Charaza wote, piga, sambaza meza zao, pindua za wabadilisha fedha, fungua zile caves za walizokuwa wamewekea njiwa. Njiwa wakaruka. Huyu si ndio juzi kasema mpole na mnyenyekevu wa moyo? Wakamwendea Yesu, vipi? We juzi tumesema we ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu akasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Ninyi mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mimi nikwambie, huo mwili wako Biblia inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu yeyote asikufanye mwili wako uwe pango la wanyang'anyi. No, kataa kwa jina la Yesu. Kuna wanawake wanaojiuza mitaani, wengine wa vyuo vikuu. Kama unasikia mapepo yamekupagaa, nenda Sinza makaburini, utawakuta. Lakini sio mimi, mtoto wa Mungu. Na mama, hata kama hauna nguvu, una meno. Akikushikashika bandika meno, banduka na nyama. Na hakuna dhambi na mbinguni unakwenda. Unanishikashika maziwa wakati wewe sio kaka yangu, sio baba yangu. Hata we mwanaume ukishashika meno sawa sawa, litapiga kelele tu. Niache, niache, wewe. Bandika sawa sawa. Akibahatika kuchomoka pale, mwambie ukome tangu leo. Na macho uyafyure sawa sawa, unamwambia wewe. Umeangalia yani macho ya kikomando. Kama unanielewa sema amina. Nikwambie, ukifanya namna ile mara mbili mara tatu watakukoma. Mwingine anasema sasa nikiwa mkali nitaolewa kweli? Utaolewa. Utaolewa na mtu mwenye haki. Wapuuzi puuzi kama hao tuwakomeshe. Ajifanye mlokole, ajifanye nani, akija kipuuzi puuzi mkomeshe kwa jina la Yesu. Nyumba ya baba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, haitakiwi kuwa pango la wanyang'anyi. Mwili wangu huu ni mwili kwa ajili ya Bwana, sio kwa sababu ya uzinzi.
Mwili wangu huu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumpa Mungu sifa, niupeleke kwenye maombi, niupeleke kwenye ibada, sio kwa ajili ya uzinzi. Uzinzi na uasherati usitajwe kwetu kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakija watu wakakushawishi. Niliwahi kuambia hapa, kuna mwanamke mmoja miaka ya nyuma kabisa, ndio nimekuja Dar es Salaam, bado naishi Mwananyamala, na mke wangu hakujua. Alikuja na gari, nilikuwa nafundisha shule moja pale, ananiambia gari hiyo hapa, nakupa gari, nakupa gari hapa. Si mnajua kuna wamama wanaitwa sugar mami, sijui, yaani wanatafuta madogodogo. Nilimama kweli lina magoldi na nini na nini, gari hiyo hapa. Nikampima uzito wa gari na uzito wa Yesu wangu, nikaona bado Yesu ni wa maana kuliko gari. Mwingine atakushawishi akupe pesa, akupe nyumba, akupe nini. Nikwambie ni afadhali ule ugali kwa matembere uendelee kumpendeza Mungu wako kuliko ule wali kwa maini wakati umeachana na Mungu wako. Wako wa baba na wa mama wengine wamefiwa na wenzi wao, wanatafuta madogodogo wa wanase. Kataa ushawishi wa namna yoyote, kataa. Aje na pesa na unazihitaji, kataa. Akupe nyumba na wewe huku umepanga, kataa. Akupe gari na huku unapanda daladala, kataa. Lazima ulinde maisha ya wokovu kwa gharama yoyote. Linda utakatifu kwa gharama yoyote. Uzinzi na uasherati usikunase. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Nisome andiko la mwisho nimalize, tuingie kwenye maombi. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 ni andiko ambalo huwa tunaliimba mara nyingi, na leo natamani tulisome pamoja. Kila mmoja fungua Biblia yako tulisome hili andiko. Hili andiko. Mimi naanza kusema mwanangu, alafu na ninyi mtasoma yale yaliyoko mbele. Mithali 1 mstari wa 10, angalia. Tumepaona eh? Haya, nitasoma neno mwanangu alafu ninyi mnaendelea yaliyo mbele. Mwanangu. Narudia tena, mwanangu, wewe usifanye nini? Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Mwambie hata akija na pesa zake wewe usikubali. Mwambie hata akija na magari ya kifahari wewe usikubali. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Je, mtu akija na milioni 10 anakuambia tutende dhambi na huku mfukoni hauna hata buku, utapokea? Unasikia hapana zimeanza kupungua. Mtu mwingine anakuambia nitazipokea alafu nikatubu. Hakuna toba ya hivyo. Toba ni majuto. So, toba sio kuongozwa sala ya toba tu. Toba ni majuto. Ukishafika mahali ukaamua kumfuata Kristo, lazima ukubali hasara ya mambo mengine. Na haya mambo mengine, Wafilipi Paulo anasema lazima uyaone kama mavi kwa ajili ya uzuri uliomo ndani ya Kristo Yesu. Vitu vingine vyote ona kama mavi. Magari yote haya ni mavi, majumba yote ni mavi, fedha zote zilizoko dola hapa ni mavi kwa ajili ya uzuri uliomo ndani ya Kristo Yesu. Niliwaambia nimeenda Chicago kule Marekani. Ndege ikaniacha kwa sababu zilikuwepo ndege nyingi angani. Nataka nitoke Chicago niende New York nikapate ndege ya kuja Afrika. Kampuni ya ndege ambayo nilikuwa nasafiria wakalazimika kunilaza hoteli. Kanichukulia chumba kizuri, wamechukulia taksi nipeleke hotelini, nilale hotelini na kula hotelini kwa tiketi yangu ile ile. Alafu gari inanirudia tena inakuja kunichukua kesho yake na nipeleka airport. Raha wewe. Mpaka wakati mwingine unasema na leo ndege ingeniacha tena.
Nikaanza kuzungushwa mitaa ya Chicago pale. Kilichonikera kitu kimoja, mabinti wananigongea, wanataka mtu wa kizungu. Niwaambie, malaya hawako Tanzania peke yao. Malaya wako dunia nzima. Na wewe kokote unakokwenda, hata kama mchungaji wako hayupo, hata kama marafiki zako hayupo, lazima ukumbuke kwamba Yesu yuko pale. Niko kwenye gorofa kule, nikaona malaya wanajiuza wa kizungu. Mimi niliingia chumbani kwangu nikajifungia. Mtu akija kunigongea namuuliza, who are you? Unataka mtu? Namwambia no, mimi napumzika hapa. Ingekuwa ni mtu ambaye ana akili ya kipepo pepo angesema ngoja nijisevie, niko Marekani. Lakini Biblia inaniambia mwenye dhambi akikushawishi, mimi nisikubali. Mwenye dhambi akinishawishi lazima nikatae. Kama unanielewa vizuri sema amina. Haijalishi na kushawishi kwa kutumia kitu gani, wewe usifanye nini? Usikubali. Mungu akubariki. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Tunapoendelea na somo letu hili wiki ijayo, usimame imara kama Yusufu. Yusufu alikubali kupoteza kazi kwa sababu amekataa kutenda dhambi. Yusufu alikubali kupelekwa gerezani kwa sababu amekataa kutenda dhambi. Akakubali kutumikia gereza kwa sababu hakutaka hata kujitetea. Alijua mtetezi wangu yu hai, ni Mungu atanitetea. Inawezekana baba mwenye nyumba anakuambia mimi nitakusamehe kodi ukae bure, lakini uwe nyumba yangu ndogo. Mwambie hela ya kukulipa ninayo, mbona nakudai miezi miwili, nakutafutia, lakini mimi sio changu doa, niko tayari kukutafutia nikulipe ili mimi niwe huru, sitaki bugudha hapa. Na kama unanitaka ili nikukubali, njoo niambie we na mke wako, uone kama ataweza. Mwambie mama aje, au kama hutaki nitakuita pembeni tukiwa na mama, alafu wewe useme hayo unayoniambia, uone kama hata koma. Hiyo ndio dawa. Mbona msemi amina? Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Mpe tena mkono uliyekaa naye, mwambie mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Mwambie tena usikubali kufanya uzinzi na uasherati. Mpendeze Mungu kwa gharama yoyote. Mungu atubariki wote. Amen. Tusimame tumshukuru Mungu. Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza,
Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza,
wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe wanipenda
wewe waweza Bwana, wewe wanipenda,
Bwana, wewe wanipenda Bwana, wewe
wewe wanipenda Bwana, wewe wanipenda, wewe wanipenda Bwana, wewe wanipenda Bwana, wewe wanipenda Bwana, wewe wanipenda, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana,
Bwana, wewe wanipenda, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, Nyosha mkono wako wa kulia juu, sema maneno haya. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu Kwa neno lako la uzima.
Kwa neno lako la uzima. Umenifundisha mchana wa leo.
Umenifundisha mchana wa leo jinsi ya kujilinda
jinsi ya kujilinda dhidi ya dhambi ya uzinzi na uasherati.
Dhidi ya dhambi ya uzinzi na uasherati.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Kila mtego wa ibilisi uharibiwe mbele yangu.
Kila mtego wa ibilisi Uharibiwe mbele yangu.
Adui zangu wakinitega,
Adui zangu wakinitega,
haribu mitego yote.
Haribu mitego yote.
Natamani nikupendeze.
Natamani nikupendeze.
Dhambi hii ya uzinzi na uasherati, dhambi ya kupenda fedha, dhambi ya kupenda vyeo isitajwe katika maisha yangu.
Dhambi hii ya uzinzi na uasherati, dhambi ya kupenda fedha, dhambi ya kupenda vyeo Isitajwe katika maisha yangu.
Baba nilinde, natamani kukupendeza wewe, Niepushe na kila mtego,
Baba nilinde. Natamani kukupendeza wewe. Niepushe na kila mtego,
ili nifanane na Yesu Kristo,
ili nifanane na Yesu,
ili nifanane na Mtume Paulo,
ili nifanane na Mtume Paulo, ili nifanane na Yusufu,
ili nifanane na Yusufu, ili nifanane na Mariamu,
ili nifanane na Mariamu,
ili nifanane na Mariamu Magdalene,
ili nifanane na Mariamu
na watakatifu wengine wote walioshinda dhambi hii ya uzinzi na uasherati.
na watakatifu wengine wote walioshinda dhambi ya uzinzi na uasherati.
Baba nisaidie, vishawishi vinapokuja niwe tayari kuvikimbia.
Baba nisaidie, vishawishi vinapokuja niwe tayari kuvikimbia.
Mwenye dhambi akinishawishi kwa gharama yoyote, nipe kukataa, nisikubali, nikupendeze wewe.
Mwenye dhambi akinishawishi kwa gharama yoyote, nipe kukataa, nisikubali, Nikupendeze wewe.
Nisaidie Bwana, ili nijilinde maisha yangu mimi yakupendeze wewe.
Nisaidie Bwana, ili nijilinde maisha yangu mimi Yakupendeze wewe.
Asante Bwana Yesu kwa kusema nasi mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa kusema nasi mchana wa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kila mmoja chukua hata dakika moja, jiombee mwenyewe, muombee ndugu yako, ombea mshirika mwenzako, ombea viongozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunajua ya kwamba tuko katika dunia iliyoharibika, dunia ambayo inayumbayumba, inawayawaya, imeharibika, imeoza.
Asante Yesu. Asante kwa wema wako. Asante kwa kuwa Bwana ni mwema. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka. Wewe unastahili heshima.
Dunia hii iliyojaa uovu, ndani ya dunia hii mbovu ndimo tunamoishi.
Mikononi mwako. Bwana mkono wako na nguvu zako kuwa pamoja nasi.
Tusaidie Bwana ili tukupendeze wewe.
Usituache Yesu.
Tusaidie Bwana, tutembee katika kusudi lako.
Bwana, tusaidie kwa mkono wako.
Tusaidie Bwana ili tukuishie wewe, uliye ngome, uliye mwamba, uliye uzima, uliye kimbilio, msaada wetu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Tushike kwa mkono wako. Unastahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote vyako. Ni wewe kimbilio, ni wewe msaada, ni wewe jemedari. Katika jina la Yesu, ukaonekane Yesu, ukaonekane Yesu, ukaonekane Yesu, ukaonekane Yesu, ukaonekane Yesu, ukaonekane Yesu.
Tuepushe na dhambi hii, dhambi iliyo mbaya, dhambi iliyo mbovu, dhambi hii ambayo ni kubwa, tuepushe nayo, tulinde Bwana ili tukupendeze wewe, tuishi maisha ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Unastahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako.
Wewe ni mfalme wetu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni uzima wetu.
Ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu, ni wewe jemedari wetu.
Hakuna Mungu kama wewe. Tupe neema ya kukuishia wewe, tupe neema ya kutembea na mapenzi yako, tupe neema ya kudumu katika wewe, maisha yetu ya kupendeza wewe.
Katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa kuwa Bwana ni mwema. Katika jina la Yesu, sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako.
Acha utukufu na heshima na sifa vikurudie wewe uliye Mungu wetu.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza na kuliinua jina lako.
Asante kwa sababu ni Mungu mwema unayetupenda.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza na kuliinua jina lako.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu tunaomba.
Wewe unastahili heshima na utukufu.
Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Kila mmoja sema amina na umpe Yesu makofi yako mazuri.
Amen.